Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel ya Mizi TV? Mimi jina langu ni Ronald Thornton, ambao kwamba hii leo ni NZELE Festival hapa Kienyeji Joint Malindi, na leo tarehe 1 kuna show moja kubwa ambao wasanii wote wakali wa Bango wanakuwa featured katika hii show, na pia vile vile pia nimebahatika sana ku hang out naye Waniricha na madharau yuyu. Mambo vipi my brother?
Fresh sana, nakuaje bro?
Safi ndugu yangu, haina haja tuandike kwa mate ilhali wino tuko nao siku ya leo. Tupe kionjo kidogo.
Ukimona ngirani baby nibira njunjunju asikire kirazi. Yeah.
Huyu ni Mr. Kilifi mwenyewe ambaye tuko naye siku ya leo hapa kwenye NZELE Festival. Vipi lakini my brother?
Mambo fresh kabisa.
Kabisa, kwa mara ya kwanza mimi nakuona kabisa my brother.
Wow. Karibu bro, karibu NZELE Festival kabisa.
Tukizungumzia kuhusiana na NZELE Festival, unahisi vipi kuhusiana na hii NZELE Festival ambayo imeandaliwa siku ya leo tarehe 1 June, Madaraka Day?
Yaani Nzele imetuleta pamoja na pia tunadumisha ule utamaduni eh? Kabisa, tunadumisha utamaduni wetu.
Ndio. Na pia vile vile pia nimeona katika shows nyingi sana wasanii wa Bango wamekuwa featured katika hizi show nyingi za Bango. Unajihisi vipi?
Shukran kabisa, yani nawashukuru sana kwa kunitambua na labda mimi bila wao nisingefika kwenye nimefika. Wanachokifanya wanafanya vizuri kutuinua sisi pia na sisi tujulikane.
Ndio.
Yeah, kwa hivyo
Na kwa wale mafans wako ambao wamekubali mziki wako, ngoma yako ya kwanza, ya pili, zote ngoma zako ambazo umetoa zimependwa na pia zimeweza kufanyiwa challenge pale kwenye TikTok. What do you feel about that?
yani mimi wao, yani bila mimi nisingekuwa mimi leo kabisa. Yani nawashukuru sana kwa sababu wao ndo wamesababisha mpaka leo ninakuwa fitted kwenye hizo shughuli shughuli nyingi. Yani hao ndo mabosi kabisa.
Ndio.
Yani hakuna siku hata moja nitakuja kuwa star kwao. Never. Hao ni, mimi ni ndugu wa mama mwingine tu kwao kabisa kabisa. Nashukuru sana.
Tuzungumzie nyimbo yako ya X ambayo ilizua gumzo mingi sana pale mtandaoni, watu wengi wakajiuliza kwamba labda Mr. Kilifi aliwachwa na mpenzi wake ndiposa akaandika ile nyimbo Waniricha na Madharau, ile nyimbo ya X.
Nyimbo ya Ex ana wivu ni situation ambazo zina happen kwenye maisha ya watu, ni kitu ambacho kina happen kwenye jamii. Kwa hivyo si kwa sababu eti nilikuwa nimeachwa, hapana. Ni utunzi tu niliangalia. Kuna wakati watu huachwa, lakini kisha baadaye wakaja wakabahatika wakapata tena. Sasa hiyo nyimbo ilikuwa ni kama kuchongoa tu yule ambaye labda ashaacha mwingine akimdharau, alafu sasa hivi mambo yashakuwa mazuri, anakwazo kwazo. You get it? Yeah.
Tuseme kwamba ushapata ama ushapatwa?
Wow. Anyway, mi niko sawa, mi niko vizuri kabisa. Kama ni mtu niko naye kabisa, niko na mtu lakini mishe za hii ni utunzi tu, ni composition ambayo nilifanya. Pia wale ambao labda saa ingine wanaachwa wakuwe entertained, na pia mwingine iwe funzo kwake, asikuja akaacha mwingine akidhani kwamba labda hakuna time atapata mwingine. Never, hawezi kuwa mtu hawezi baki peke yake milele, lazima atapata mwenzi. Yeah.
Unajua kitu kimoja ambacho nimejifunza kutoka kwako ni kwamba as you came up as an upcoming artist umeweza kabisa kuinuka tena kwa haraka sana. Kitu gani ambacho kimekufanya, umefanya siri gani ambayo hatujui hadi imekufanya umeinuka haraka sana na umebobea sana katika tasnia ya Bango Music?
Kuwa humble, kunyenyekea, na pia mi nimetangulia kusema kwamba hakuna siku nitawahi kuja kuwa star, kwa sababu nilipo leo ni kwa sababu ya watu kupenda ninachokifanya. Kwa hivyo ni kule kunyenyekea na pia kukaa vizuri tu na watu hivyo.
Ndio.
Hakuna kitu, hakuna mambo mengine kabisa hapo, hakuna cha ndumba wala nini.
Kabisa.
Ama wengine wajua ufikia point wakasema maybe ikifika point kama unakuwa vizuri kimziki hudhani ni ndumba. Kama mziki ni ndumba, wakawaite waganga wawapeleke studio usikize vile wataimba maofki.
Ndio.
So ni kunyenyekea tu na kukubali kufanya kila kitu unachokifanya pia kwa bidii. Mungu pia na yeye atakushika mkono na watu pia watakupenda kabisa. Watu wanapenda bidii kabisa.
Ndio. Siku ya leo kwenye NZELE Festival tutarajia kitu gani na gani siku ya leo?
Mambo yatakuwa tu vizuri, performance itakuwa vizuri kama unavyoona tayari. Hii issue kwambia, mchana nimezunguka nipate nguo ya white huko kwa vibanda, nimekosa. Hiyo ilikuwa ishara nzuri kwamba hii watu wameipangia na Malindi wameipokea vizuri hii festival na
Ndio. Kabisa.
kabisa, yani kabisa wameipokea vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo tutarajie tu mambo mazuri, unyama mwingi ndani kabisa.
Ndio. Tupe siri pale. Very soon tutarajie kibao kipi ama tufanye vipi?
Mimi Vibao vinakuja tu vingi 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 vingi, vibao vinakuja, so mashabiki waendelee kutegea, kila kitu kitakuwa vizuri soon.
Ndio.
Kuna video pia nitakuwa naachilia soon ya Ex ana wivu, kwa hivyo wakae mkao wa kula kabisa.
Kabisa. Asante sana kwa kuhang out nasi kwenye Mizi TV, na pia reminder kwamba mtazamaji, huyu ni Mr. Kilifi, pia vile vile pia support muziki wake, pia vile vile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Mizi TV. Tunakupenda, ndio maana sisi tunakwambia kwamba hii ni yetu sote.